Nikaambia Jane Muthoni, ni nini ina happen na Betty? Mbona amepigwa na stroke? Tukaambiwa ana bleed kichwa. Sasa hapo ndio tulijua ugonjwa wake already imekuwa serious. Juu ana bleed ndani ya kichwa na ako na clot na mambo imekuwa mabaya. Sasa hapo ndio tulisema aingie ICU, na akaingia ICU. Tulikaa hapo the whole day. Tutoka hapo saa 3 ya usiku, mnajua hivyo. Tukamkaisha, tukaambiwa tuwezi ingia ICU, tukakaa hapo nje, tukalilia hapo nje. Hii siku ingine tukikuja asubuhi tukakuta bado Betty si mzuri, na tukaambiwa hiyo sasa ilikuwa inaitwa acute myeloid leukemia. Tukaambiwa ilikuwa imejificha kwa mwili, na ndio maana hata Betty alikuja kwa chama, alikuwa anasema, mnakumbuka, wacha ni secretary, alikuwa secretary wetu, lakini angesema wacha nilale kidogo alafu mtaniamsha. Tunamuuliza ati hey, dakika igĩrĩ nyambe ngome. So wakati niligoogle about myeloid, sijui acute myeloid leukemia, that monster, niliona inakupatianga fatigue na inafanyanga uumwe na kichwa. So wakati wa mwisho tulikuwa chama kwa Wakafura, Betty aliniambia nimekuja na gari but sitaweza kudrive, nibebe. Na nikimbeba akalala kwa kiti ya nyuma, ananiambia yes, kwa sababu already sasa hayuko vile alikuwa anafaa kukua. Kama tungemwambia andike akiwa secretary, anaandika tulaini tuwili analala. Kwa hivyo ni kusema hiyo ugonjwa ya Betty imejificha kwa mwili kama miaka 3. Kuna wakati sasa maybe wakati tunafikiria ni wakati wetu wa mama, wakati wa periods zinakuja zinapita ile wakati inafaa kupita. So ile kitu nimejifunza na hii kifo ya Betty, naweza ambia kila mama na wanaume, tukubali kuskriniwa, tukubali kuangaliwa. Gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Angĩkorwo mũrimũ ũcio nĩ wagũithia Wairimũ, gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Wairimũ ararĩ strong. Mwana ũcio nĩ mũĩ nĩarũĩte mbara nyingĩ. Mnajua zile vita ameshinda, hata wengine wetu tungepigwa hivyo tungekufa. Lakini Betty alisimama na Betty alikuwa strong. Hata wakati wake wa mwisho, wakati kwa sababu hiyo siku alipoteza speech. Na wakati niliona speech imeenda, haongei na mimi, nikimuguza haongei, nikimuongelesha akiwa ICU anisikii. Nikaambia kina Ben Githae na kina Kigomo hapa na Lois, nikamwambia tuite watoto wa Betty kwa sababu tunataka kumpiga transfer aende Kenyatta. Tumeambiwa Kenyatta ndio wanaweza treat, wakuje ndio sasa aende chemotherapy. Juu tulikuwa tumesema sasa aanze chemo. Nikawaambia tuite watoto wa Betty waone mama yao, kwa sababu waliacha mama mwenye anaongea na waliona damu kwa stairs, na walikuwa wanauliza mama yetu ako wapi, where is my mother? Walikuwa wanafikiria mama yao alichinjwa ama something happened. Nikamwambia tuwaite watoto wakuje hapa waone mama yao tukimhamisha. Tukagoja hapo mpaka 6. Nakumbuka wakati huo tuliacha bili, tulikuwa tumeacha bili ikiwa 600, but kugojea masaa mawili tupate kitanda kwa Kenyatta, bili ikapanda to 800 na hatukuwa na pesa. Kigomo alikuwa anapigia mpaka watu hawajui Betty, marafiki wake wenye wanajua kuweka mambo wakiwa wamenyamazia. Na ni vizuri kama uko na rafiki ama kama wewe ni rafiki ya mtu, please usitengeneze content na mama ya mtu ama na rafiki yako. Pesa ya YouTube inaweza isha, pesa ya Facebook itaisha, lakini ile heshima utaheshimisha mama ya mtu, kwa sababu hiyo ni mama ya mtu, itadumu. Wakati huo tulichanga 300,000, tukapigia mpaka Moses Kuria akiwa Dubai, nikamwambia tusaidie. Nikapigia sister ya Betty ako US, alitusupport sana, akatuma 50,000. Sisi tukaongezea pesa yenye tulikuwa tumetoa, na kwa sababu tulikuwa tumeambia madaktari hatutaki akae hapo. Nakumbuka Jane Muthoni alikuwa anaenda hapo anagonga gonga meza, hatutaki akae hapo for 1 hour. Vile tuliambiwa pesa, tukarudi nyuma tukaambiana, Ngaruiya akatuambia sisi tumeaibika vile tulikuwa tunagonga gonga meza tukisema hatutaki akae 1 hour, lakini tumekosa pesa. Nikamwambia tutazipata. Tukazipata, tukalipa bill, watoto wa Betty wakakuja.
Nakumbuka wakati Sky aliona mamake, kwa sababu Betty alikuwa amefungua macho na alikuwa anafanya hivi kwa sababu anashangaa ni nini shingo yake imefanya, but ajui amegongwa na stroke ya side moja. Wakati alitolewa na kitanda kitu ni 7, ilikuwa 7 in the evening, Akatolewa hapo, akaangalia watoto wake ni kama alituangalia sisi wote. Naangalia Jane Muthoni, anaangalia mimi akiwa kwa kitanda, anaangalia kila mtu. Alafu akaangalia watoto wake akawajua. Machozi yake ikaanza kutiririka, akalia, akalia. Sky akasema anataka aingie hiyo ambulance na yeye amwambie kitu. Sky akamwambia, "Mom, I know you are a fighter. You are going to fight this cancer. Utatoka hapa, mom." Akapiga magoti kwa ambulance. Ambia Mungu, usiache mamangu akufe. Lakini wakati tulifika Kenyatta, Betty alikaa tu siku 2 na angetreatiwa. Already cancer ilikuwa imemkula, akiwekwa damu inakunywa. It was too late. But vile naweza waambia kama rafiki ya Betty, hatujaruzi. Na ile kitu tunaweza fanya ni kusimama na watoto wake. Kama vile Sir James mnaweza simama na wambui wangu nikiwa nimeenda. Tusimame na watoto wa Betty. Na tusiache ile pesa Betty ametafuta tiwe watoto wake. Wacha Sky siku moja asituulize mamake alikuwa slave na huyo mtoto hana kitu. Wenye wanatengeneza content watengeneze tu na jina yake, lakini sisi tutasimama na watoto, tutasimama na Sky, na tutasimama na Dani, na watasoma, kwa sababu hakuna mtu hawezi enda. Naweza enda kesho, baboi wangu naweza jua ako na watu, ako na marafiki na ako na wazazi wengine. Saa hii ni sisi wazazi wa Sky na Dani, na watasoma. God bless you.
Na hiyo ndio ukweli mtupu, na ni lazima tujue ya kwamba tumeachwa na rafiki ambaye ni rafiki wa ukweli. Tunaweza simama hapa tuongee mambo mengi kuhusu Betty. Kutoka hapa kila mtu ako na historia ya Betty, vile anaweza ongea na anaongea. Sitakagi Wanjiru akiongea kuhusu Betty because now I've been with him for the last now one week kwa hospitali. Kama kuna mtu amelia machozi yake yote na